Hapo kwenye hisia tumeona sisi hapa ST Bongo tulipata msiba mzito, mmoja kati ya viongozi na wafanyakazi wenzetu Mr. OmbeniPhiri alitangulia mbele za haki, na moja kati ya watu, msiba uligusa watu wengi, na moja kati ya watu ambao waliguswa na huu msiba ni pamoja na wewe. Tuambie labda pamoja na kumfahamu Ombeni, lakini kitu gani ambayo ilikufanya msiba ule ukakugusa sana kiasi kile ambacho tuliona?
Okay, kwanza kitu ambacho kinigusa sababu Ombeni pia alikuwa ni rafiki yangu na nafikiri hata last mimi mara ya mwisho kuja hapa nilikuja kufanya naye kipindi. Yeye kufanya naye kipindi yeye baada ya kuonekana sijui na niko na kina Diamond na Haji Manara na nini. Kwa kuja tukafanya kipindi fulani cha dini. Lakini ni mtu ambaye tumeshakaa naye tumeongea, na pia nilienda kwenye studio yake alipokuwa I mean kwenye studio aliyokuwa mnarekodi, alikuwa na rekodi ile Mr.
Mr. Right.
Right, I think. Yeah. Kwa hivyo tukapata kuongea pale, akanielezea jinsi ilivyokuwa ni idea yake na jinsi anavyoandika. So OmbeniPhiri alikuwa ni kama Ruge kijana anayekuja. Yani ni kama Ruge kijana anayekuja. Ni mtu ambaye tuseme ameondoka akiwa kwenye chorus ya maisha yake. Yani chorus, yani vise kwanza imeenda sasa imeingia kwenye chorus. Yani alikuwa ameshaanza kuwa na maturity kubwa, shaanza kuwa na uwezo mkubwa, shaanza kumuona kwenye nafasi kubwa na kuona kwamba anakuja kutoa watu, na ndio maana hata kwao, hata kwao, hata leo wenyewe naenda pale, maana msiba huu umenigusa sasa.
Unaenda tena?
Leo wenyewe nitaenda. Nitafika pale. Kwa sababu dada yake pia ni rafiki yangu mmoja mchoteko. Dada na mama na familia pale.
Na mchumba wake pia Epi.
Mchumba wake Epi naye namfahamu na mama yake na Epi. Ni sehemu ya familia kabisa.
Unafahamu?
Na sisi kwa kweli tumeguswa. Yaani Happy tumeguswa. Hata kwenye group letu la familia tumechanga. Tupata nafasi ya kuchanga pale sababu Happy unajua ilikuwa anakuja mwezi wa 12, lakini alichanga haraka akanunua ticket kwa ajili ya kuja kwa ajili ya hili jambo kutokea Marekani.
Kutokea Marekani.
Yeah. Kwa hivyo tutafanya hivyo. So Ombeni mimi alinigusa kama kijana ambaye ameondoka katika akiwa kwenye kama kwenye ile rising up ya kwake ile kubwa maisha ishakuwa na nyingi na nini, na ndio maana hata ukifika nyumbani pale ukiangalia pembeni hapa kuna utaona kama kuna jengo lilikuwa limeaja kama ilikuwa ni ofisi yake ilikuwa inakuja kama. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye ana idea na jaribu kutengeneza, anawaza mambo kwa ukubwa na nini. Kwa hivyo imetokea mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunasema kwamba maua mazuri hasa yaani mtu anapokuwa na bustani, maua yanapokuwa yanachanua, ua linalopendeza machoni pa mwenye bustani ndio huwa anaenda analichuma. Kwa hiyo ua lile ambalo mtu anaona nafurahia na nini, ndio analichuma. Kwa hivyo ukiachwa una nafasi nzuri. Kuna sehemu jenyauka na nini, ndio sasa tutumie sasa jina lake Ombeni. Yaani wewe ambaye mmebaki, Ombeni ameenda, na wewe omba ukae vizuri. Kama sasa wazee wetu wanasema kwamba wema hawaishi. Wanatuchanganya kuwa watu wema, sababu watu wema wote wanaenda. Yes, lakini ni mapenzi ya Mungu na sisi tumeweka mikononi mwa Mungu.
Jina lake
Amen.
Mitaa inaamua.